Ugumu wa jambo lolote katika maisha yetu unaondolewa na maombi. Hata tulipokuwa pale uwanjani niliona ghafla ugumu umeingia. Ghafla niliposimama kwenye madhabahu. Na nasikia nafikiri naye Bishop aliona, nikaanza kumuona anaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi nikaanza kama napokea pokea kwa jina la Yesu. Wakati napokea nikasikia ndo hasira ya Roho Bwana ikashuka. Ndo nikaanza kunena nayo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo nikaanza kunena na wakuu wa lile anga pale. Nikaanza kunena nao. Na kwa taarifa yako, maneno ya mtu aliyejaa roho ni moto. Kwa hiyo yakienda angani yanakutana ni radi, inapiga radi. Vibwengu majini yaliyopewa kazi ya kuja kuhakikisha mkutano haufanyiki pale yakaachia wa mkutano ukanoga. Haleluya. Najua hata hapa wapo, lakini saa muda si mrefu, sema muda si mrefu hapa patanoga. Yapo haya majitu Bwana, maana unajua yalikasirika Nehemia alipokuja kuwaambia watu habari ya mema, walikasirika. Kwa hiyo wakaendelea kujitahidi kuvunja moyo ile kazi. Lakini Nehemia alipotambua akawaambia watu, sikilizeni, shikeni silaha, mkono mmoja silaha na mkono mmoja nyundo, usiache adui atambe. Haleluya. Sikiliza, mkono mmoja tutashika nyundo ya kujenga ukuta, alafu na mwingine tutashika mkuki, akija anapigwa mkuki. Kuna kawimbo kamoja nikasikiaga hapo, waliimba watu wa zamani hapo, sema sisi ni sisi
Askari tumeitwa na Bwana,
twana. Sasa sauti yangu, sisi ni askari tumeitwa na Bwana, tuchukue silaha tumpige shetani akija.
kija kwa nyuma
Ambaye anajua vizuri, akija kwa mbele.
mshike, akija kwa nyuma mgonge, akija kwa juu tungua, akija kwa chini mkanyage.
Si ndio? Tumesahau tu, ilikuwa inaimbwa zamani kidogo. Watu wa 2000 hawawezi kujua hiyo kitu. Haleluya. Sasa ukae kiaskari kwa sababu tuko vitani. Maisha ni vita. Kwa hiyo usipopigana utaacha upigwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe maneno kadhaa alafu tuende kwenye kuomba. Leo tutaomba, tutavunja vunja sana vitu. Nataka tujifunze kitu kimoja, kuangusha madhabahu za ibilisi, kuangusha madhabahu za ibilisi. Na ninakuambia haya kwa sababu madhabahu ina maana sana kwenye jamii, kwenye nchi. Madhabahu ina maana kwa kila kitu. Madhabahu ina maana kwa kila kitu. Naomba unielewe, tusome Waamuzi 6. Waamuzi 6 sura ya mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu taruka 24 mpaka 26. Anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7. Anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea Juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Twende mstari wa 24, sura hiyo hiyo ya 6, mstari wa 24, anasema ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za Ashera uliyoikata. Haleluya, haleluya. Cha kwanza, wana wa Israeli walimtenda Mungu nini? Mabaya. Akawauza kwa Wamidiani, wakapata tabu sana. Hawakuachiwa riziki yoyote iwayo yote, ng'ombe, punda, yani kwa kifupi hawakuachiwa riziki iwayo yote. Hapo chini nimesoma anasema na mahema yao wakapanda nayo. Hawakuachiwa riziki yoyote. Wale watu wakamlilia Bwana. Hiyo ndio ilikuwa kawaida ya wana wa Israeli, kwa kuwa waliambiwa na baba zao kwamba tuna Mungu wa baba zetu ambaye alitutoa Misri. Walikuwa wakiingia kwenye mtego, wanarudi wanatafakari, ni kwa nini mambo haya yanatupata, alafu wanamlilia Bwana. Na mimi katika kulisemea neno hilo, ikitokea kuna jambo linakupata katika maisha yako, jambo usilolielewa, jambo linalokuumiza, na kuomba usinung'unikie watu, nenda ukamlilie Bwana, na Bwana atakupa maelekezo. Utagundua hilo jambo ni rahisi sana. Haleluya! Utagundua hilo jambo ni rahisi sana. Na kuambia rafiki yangu, tuendelee kuomba. Iko siku moja utajua maisha si magumu, ila yamegumushwa. Kiswahili yamegumushwa, yani yamefanywa kuwa magumu. Angalia hao jamaa walimlilia Bwana. Bwana akawapa maelekezo kidogo. Akawapa maelekezo kidogo. Akamwambia jamaa sikiliza. Akamwambia sikiliza, nenda mjengee Bwana madhabahu. Cha kwanza, maana madhabahu inayoheshimika ndiyo inayotawala, na wenye ile madhabahu ndio wanaotawala.
Utajifurukuta, lakini mwenye madhabahu yake aliyeiheshimu wala hutaweza kusema naye. Shalom, shalom. Yaani hata iwe ya Baali, lakini ikishaheshimiwa kuliko ya Bwana wa majeshi, hiyo ndio itakayoongoza watu. Yaani madhabahu ile yenye heshima, ile iliyosimamishwa, inayoheshimiwa na wakazi wa mji ule au wa nchi ile, hiyo ndio itakayosimama na ndio itakayosimamisha wakuu na ndio watakaotawala. Hata kama wewe ni nabii, utahama. Si kama unanielewa. Wewe unafikiri nasema uongo? Elia alikimbia. Elia alikimbia. Halafu ili jamaa liliitwa na Bwana, Gideoni aliitwa na Bwana, lakini alikuwa amejificha. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Bwana ilikuwa haijajengwa. Na sisi ndio maana tumesema kabla ya kuikomboa nchi yetu tumjengee Bwana wetu madhabahu. Alafu tunaiheshimu. Alafu tunaingia mchana na usiku. Haleluya. Mungu akamwambia na uibomoe madhabahu ya Baali. Alafu Ashera uikatekate vipande vipande. Alafu zile kuni za Ashera ndio utumie kuteketeza sadaka ya ng'ombe wa pili. Tunaelewana? Yaani hakumwambia ibomoe tu. Bomoa madhabahu ya Baali. Alafu madhabahu ya Baali ilikuwa imesimamishwa Ashera. Ashera ni mungu mke. Imesimamishwa Ashera. Ashera akaambiwa huyu Ashera atakuwa kuni za kuteketeza sadaka ya Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Baada ya kusimamisha madhabahu, ndipo Mungu anamwambia nitauokoa Israeli kupitia wewe. Kirahisi sana. Nani alishasoma habari ya Gideoni? Kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kirahisi sana. Ndio maana hata wewe baada ya kuheshimu Bwana umejenga nyumba kirahisi sana. Hata uelewe umejenga jengaje. Baada ya jamaa kubomoa, watu wa mji walikasirika sana. Wakasema, wakamwambia Yoashi. Maana kwanza Yoashi alikuwa Myahudi, alikuwa Mwisraeli, lakini alikuwa na madhabahu. Alikuwa na madhabahu ya Baali. Kwa aliambiwa ibomoe madhabahu ya baba yako. Asubuhi wakakuta madhabahu ya Baali imefanya nini? Imebomolewa. Wakaambiwa mlete kijana wako auawe. Naye baada ya madhabahu ya Baali kubomolewa, naye mzee akaibuka usingizini, akajua nilikuwa nimejenga madhabahu ya Mungu asiyepaswa kujengewa. Akasema msimtetee Baali, Baali ni Mungu, acha ajitetee mwenyewe.
Amen. Amen.
Baada ya kupata akili, sikiliza, madhabahu inayokushika ikibomoka, akili inarudi.
Amen.
Unashangaa unaanza kupata akili. Haleluya.
Amen. Amen.
Unashangaa unaanza kupata akili. Watu wanakuuliza ulikuwaga wapi? Ulikuwaga wapi? Siku ngoja nikwambie wewe, mambo ya malimwengu rafiki yangu yanaitwa ya malimwengu, yanaitwa walimwengu. Wamesumbua watu sana walimwengu. Yaani kuna saa unakuta tunatembea mjini huko, unashangaa kuna watu wanauza nyanya. Unajua kuna watu wengine mjini unakuta wanauza nyanya, lakini hakutakiwa auze nyanya, alitakiwa awe na duka kubwa sana. Lakini kuna mtu anapita siku moja baada ya kwenda kwenye maombi, anakuja anamuuliza, hivi ulikuwaga wapi? Na alikuwa anauza pale pale. He? Ulikuwaga wapi? Madhabahu ilikuwa imemfunika. Ulikuwa wapi? Na yule rafiki yangu nilisema, alisema alifungua saluni ya kiume ya kunyoa nywele.
Saluni ya kiume ya kunyoa nywele, akairemba vizuri na yale mavimulimuli yanayozunguka, alafu akaiandika barber shop. Alafu mtu akaja akaulizia mbolea pale. Mbolea. Akafungua saluni kipindi amepigika. Kumbe kilichompiga ilikuwa ni madhabahu. Ameenda amejitutumua, amechukua fedha yake, ameenda ametengeneza saluni ya kiume nzuri sana, ameiremba. Yaani kule, sikiliza, kuna achana na hizi saluni za hapa, kuna saluni ukipita ina vimwekumweku namna hii. Yaani hata kama hutaki kunyoa unaenda. Lakini akaja mtu mmoja akasema, naomba niuzieni mbolea kwenye saluni yenye vimwekumweku namna hii, niuzieni nini? Mbolea. Niuzieni mbolea. Jamaa akaja tukamwambia, sikiliza, siku hiyo akaja kanisani, akaja akatuambia, nimefungua saluni bwana, badala aje mteja wa kunyoa anakuja mteja wa mbolea. Kwa hiyo saluni yangu inaonekana ni nini? Ni duka la mbolea. Sasa niambie, atauza kweli? Watu watakuja kununua mbolea maana wanaona mbolea. Aliulizwa mbolea, na si kwamba saluni inafanana na duka la mbolea, wote tunafahamu, si ndio? Hakuna. Sasa fikiria, unafungua saluni inaonekana ni mbolea, itarudisha kweli huo mtaji, si ndio? Tunaelewana? Tunaelewana. Sasa mimi hata akiulizia siwezi kumwambia sina mbolea, nitalia kwanza. Maana sasa kwa nini mtu ananiuliza mbolea badala nione mtu mwenye nywele nyingi nimwambie karibu tunanyoa nywele hapa, alafu anakuja ananiulizia mbolea, nalia kwanza, nasema Mungu, hivi kweli Mungu umeruhusu haya mambo yaje? Kweli mimi nafungua saluni hapa milioni 5 10, halafu nakuja naulizwa mbolea? Kweli na mpango wa kurudisha fedha zangu hii kitu? Haleluya. Mambo hayo ni rahisi nayasema kwa kucheka hapa. Lakini kama umechukua hela zako ukaenda ukaweka mahali, alafu kweli kabisa badala aje mteja wa kile kitu anakuja mteja wa kitu kingine, inaleta kichaa, inaleta pressure, sio? Inaleta nini? Pressure. Sasa sikiliza, mimi nataka watu wafunguliwe. Mimi si mtu wa kuambia, wa kutisha watu okoka utaenda motoni. Ndio utaenda motoni usipookoka. Lakini napenda nikueleze zaidi uzuri wa Yesu. Mahali atakutoa ufurahie, alafu umshike uende naye. Amen. Haleluya. Lakini huwa napenda kuwaambia watu vile vitu halisi vinavyowafanya maisha walionayo. Kwa sababu wewe unaweza ukawa unaona shida yako ni hii, kumbe shida yako iko mahali fulani. Na shida hizi ni madhabahu. Na madhabahu zimepata nguvu huku kwetu, ndio maana zimesababisha watu wa Mungu wamedorora sana. Tunatangaza mchango hapa wa mchango wa mkutano hapa, tunatafutana mchango wa hili jengo watu, Mungu akibariki watu, hili hapa anajenga mtu huyu, mtu huyu tena alimtoshi, mtu aliyebarikiwa, kanisa lililobarikiwa. Lakini sasa watu wa Mungu kwa kuwa madhabahu zao sio zinazo prevail, sio zinazotawala, hawawezi kujenga hata jengo dogo kama hilo. Tunatafutana, yani nakwambia watu wanapisha, yani akisikia tu mchungaji amesimama anajua tu leo litangaza wiki iliyopita tutakuwa na changizo la kujenga. Siku hiyo anakaa nyumbani kwanza. Akija anamwambia mchungaji nilipata dharura. Na mimi silaumu kwa sababu kweli hawana hela. Lakini je, tunashindwa kupata fedha? Ni kufanya madhabahu zetu ziwe juu ya madhabahu za wanaotusumbua. Na hiyo nguvu tunayo. Hiyo nguvu tu nayo. Na ndio maana unaona tukiomba kidogo hapo unaanza kuona dalili. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, naomba ufungue macho yako. Ukienda mahali ukiomba ukaona mambo yametokea kidogo, Shikilia hapo hapo, sukuma zaidi, maana hapo ujue ndo mahali kuchomoka kwako kupo. Si ulikuwa unaniambia pale Samsoni aliulizwa asili ya nguvu zako, si ndio? Samsoni akauliza asili ya nguvu zake ni nini? Nilishika sana lile neno kwamba asili, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake ni nini. Sasa wewe hata hujui, hutaki kujua asili ya nguvu zako ni nini. Lazima unapoishi ujue asili ya nguvu yako ni nini. Na ukishajua asili ya nguvu zako, weka nguvu zako zote. Kwa mfano mimi nimeshajua asili ya nguvu zangu. Mimi unayeniona hapa. Asili ya nguvu zangu ya kwanza ni nisitende dhambi. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Asili ya nguvu zangu ya pili ni hii kazi ninayoifanya hapa. Na kuambia nikitoka hapa mambo yangu hautayaona. Wale watu huwa wanashangaa. Sasa hawajuaje, wanafikiri kwamba mimi ni mtu wa Ulaya, kumbe hawajui nimetoka kwenye asili ya nguvu zangu. Tunaelewana? Tunaelewana? Unatakiwa kujua asili ya nguvu zako. Ukishajua asili ya nguvu zako, wekeza hapo hapo. Haleluya. Lakini ukiona madhabahu imesimama mbele yako, madhabahu ambayo ni ya uganga, ambayo ndio inakushusha chini, pandisha ya Mungu. Alafu madhabahu ya Mungu itakapopanda, watu wa Mungu watastawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee kwa kifupi alafu niishie hapo, alafu tuombe sana. Maana naliona wingu la madhabahu nyingine. Lakini nakwambia leo tutaishusha. Naomba tu usiniangushe, si ndio? Tuishushe hiyo madhabahu. Si ndio? Si ndio? Tushushe madhabahu. Tushushe nini? Madhabahu. Wote tuungane tushushe madhabahu. Imeandikwa mmoja atapiga 1000 na wawili 10,000. Kwa tuungane. Tuungane. Mimi jambo lolote nikiona ni gumu, kazi yake nalipa dawa ya maombi. Haleluya. Naomba tusimame.